Sasa mtazamaji, kunako habari za siasa hii leo tuangazie taarifa kubwa kabisa ambako mwanadada Mange ameunga mkono kauli ya Ado Shaibu baada ya kuibuka upya sakata la Humphrey Polepole. Atuma ujumbe mkali kunako Chama cha Mapinduzi. Mambo yamekaa vipi? Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa masuala ya siasa, tuliangazie hili kwa kina. Mjadala unaohusu taarifa za kutoweka kwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM na aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole umeendelea kuchukua nafasi kubwa katika vikao vya kisiasa na mitandao, huku maswali mengi yakiibuka kuhusu ukimya wa viongozi wa chama hicho. Mwanasiasa Ado Shaibu ameibua mjadala mpya baada ya kuhoji kwa nini hakuna kauli rasmi kutoka kwa viongozi wa CCM kuhusu hali ya Polepole ambaye amewahi kushika nafasi mbalimbali nyeti ndani ya chama na serikali. Akizungumza hadharani, Ado amesema anashangazwa na ukimya huo, akieleza kuwa Polepole si mwanachama wa kawaida bali ni kiongozi wa zamani aliyewahi kuwa msemaji wa CCM, mjumbe wa kamati kuu pamoja na balozi. Hivyo alitarajia kuona mshikamano wa wazi kutoka kwa viongozi wa chama hicho. Ameongeza kuwa hadi sasa hakujawa na tamko lolote rasmi kutoka kwa viongozi wakuu CCM, jambo ambalo limezua maswali mengi miongoni mwa wananchi na wadau wa siasa wanaofuatilia kwa karibu mwenendo wa tukio hilo. Kwa mujibu wa Ado, ilikuwa ni matarajio yake kuona katibu mkuu wa CCM au viongozi wengine waandamizi wakitoa msimamo wa wazi kuhusu suala hilo, lakini ukimya unaoendelea umeacha sintofahamu kubwa katika jamii. Mjadala huo, mtazamaji, umeibua mitazamo tofauti miongoni mwa wananchi. Wapo ambao wanaamini kuwa CCM inaweza kuwa bado inakusanya taarifa kabla ya kutoa tamko rasmi, huku wengine wakihisi kuwa kuchelewa kwa kauli kunazidi kuongeza maswali kuhusu kilichotokea. Kwa miaka mingi Humphrey Polepole amekuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa na ushawishi mkubwa ndani ya CCM kutokana na nafasi mbalimbali alizowahi kushika, jambo ambalo linafanya tukio hili kuvuta hisia zaidi kuliko ilivyo kawaida. Kadiri mjadala huu unavyoendelea, wananchi wameendelea kusubiri majibu ya wazi kutoka kwa uongozi wa CCM ili kuweka bayana ukweli wa kinachoendelea, huku baadhi wakisisitiza umuhimu wa uwazi na mshikamano katika masuala yanayogusa viongozi wa zamani na wa sasa. Kwa sasa macho na masikio ya wengi yanaendelea kuelekezwa katika uongozi wa chama hicho kusubiri hatua rasmi na kauli itakayoweza kumaliza sintofahamu inayoendelea kuzungumzwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tunaendelea kusubiri pengine chama tawala kitaweza kuzungumza nini kwa kiongozi huyu ambaye alitoweka na ikiwa ni muda sasa umepita bila maelezo yoyote ya kile ambacho kilijiri. Jina langu ni Official Rose, ni mtazamaji, endelea kufuatilia kupitia Biomedia habari mbalimbali uweze kufahamu yale ambayo yanaendelea kunako habari za siasa, michezo na burudani, udaku na matukio ya kijamii.